UVIDA.
Ziwa Tlawi linapatikana mkoani Manyara, wilaya ya Mbulu mjini. Hili ziwa ni maarufu sana na watu wengi sana hupenda kuja hasa kuchukua samaki, nikimaanisha kuvua samaki. Ziwa hili lina historia yake moja nzuri tu. Hatuna budi kama kawaida yetu UVIDA TV ambao tunapenda kuangalia makala tofauti tofauti ya maeneo tofauti tofauti. Leo tumeweza kutembelea na utaweza kuliona hapa tukiwa njiani tukiweza kufungua kipindi chetu. Tumekutana na watu tumeweza kuwauliza ili watuelekeze ziwa Tlawi liko wapi, kwa sababu kama kawaida yetu tunakwenda mahali lakini hatupafahamu, huwa tunaotea tu, lakini mpaka huwa tunafika, kama tulivyofanya kule Mama Isala, halikadhalika tulivyofanya Mlima Guang. Kote tumekuwa tunakwenda sehemu tunauliza tu watu wanatuelekeza, lakini tunafika na tunafanya makala. Basi leo hii siko peke yangu, niko na Musa Baran. Tunaelekea ziwa Tlawi. Please subscribe, like, share and comment. UVIDA TV tutafika.
Ahasna.
Tulivyokwisha kusema hapo awali kwamba dhumuni letu lilikuwa ni kufika ziwa Tlawi kama ambavyo Wahilaki wanatamka, na hili unaloliona ni ziwa Tlawi. Kwa bahati mbaya hatujamkuta mtu yoyote ambaye tutaweza kumuuliza haya maswali, lakini kama tutampata tutamuuliza haya maswali mawili matatu, kwa sababu wanasema siku hizi samaki hawatoki hapa, wamefungia kwa sababu wanataka samaki wajae wawe wengi ili ndio endelee kuvua tena. Kwa hiyo hili ndio ziwa Tlawi. Leo hii tumefika, kama nilivyosema, kama tutamkuta mtu tutamhoji, lakini kwa bahati mbaya hatujawakuta, lakini bado tupo tunaendelea kufuatilia kwa kuangalia namna kupata watu kama tutaweza. Hapa tulipofika ni maeneo la ng'ombe huwa wanakunywa maji, kama unavyoweza kuwaona ng'ombe hao wameletwa, wanaita manyweshoni, yaani ng'ombe huwa wanakunywa maji mazingira kama haya, na watoto kama unavyowaona wachungaji ndio wanaweza kuchunga hao ng'ombe. Hii ni Mbulu na hii ni Manyara, nikiwa katika kanda kaskazini kwenye jamii za wafugaji. Please endelea kusubscribe, kulike, kushare pamoja na comment.
Kama ilivyo desturi za Watanzania, nafikiri si Watanzania tu, ni changamoto ambazo zinawakumba waandishi wengi, hasa pale wanapotaka kufanya jambo kwenye kuwahoji watu unakuwa na mtihani kidogo. Kama tulivyomuona mama ametukataa na wengine wamekuwa wakitukimbia, hawataki kuzungumza na sisi. Kwa hiyo hakuna namna na hakuna ambacho tutakachoweza kufanya, kwa sababu hatuwezi kuwaconvince kwa chochote kile, isipokuwa ukiwalazimisha watakudanganya. Nachokusihi, endelea kusubscribe, share, like and comment. Hii ni UVIDA TV na hapa itakuwa ndio mwisho wa kutengeneza makala yetu, japo hatujampata mtu yoyote wa kumweza kumhoji isipokuwa Ziwa Tlawi kama unavyoliona hilo ndio hilo hapo ambalo linapatikana hapa Manyara. Shukrani sana, nakusihi subscribe, like, share, comment. Hii ni UVIDA TV.
UVIDA.